Ndugu yangu, kuna kitabu nilikuwa nakisoma usiku huu. Sasa nimekuta maneno mazuri, vifungu kama vitano hivi, ambavyo ni vina maneno mazuri, mazito na ya muhimu. Sasa nimeona ni vyema nikushirikishe na wewe, nikusomee kama yalivyo, maana sijataka niongee tu, nataka nikusomee kama yalivyo, ili na wewe upate ujumbe ule ule uliowekwa kwenye hicho kitabu. Nitakusomea vifungu vitano vya hicho kitabu, ujumbe ambao mimi nimeupenda na nataka na wewe upate. Naamini kuna namna utakubadilisha ukisikiliza kwa utulivu. Kwa hiyo usizingatie sana mimi naonekanaje, uwe zingatia huu ujumbe ambao nitausoma hapa, kwa sababu nitakuwa nainama wakati mwingine, kwa sababu kitabu kiko mbele yangu hapa. Kwa hiyo nitakuwa nasoma huku naongea na wewe. Kwa hiyo acha nianze kusoma na wewe usikilize. Tunaanza kifungu cha kwanza. Vifungu ni vitano. Tunaanza kifungu cha kwanza ambacho mwandishi ameanza nacho. Kifungu cha kwanza kinasema hivi: ukweli mchungu, watu wengi hawashindwi, ila wanachoka kufikiri. Shida sio kukosa uwezo, ni kuchoka kufikiri. Watu wanataka matokeo mapya kwa fikra zile zile. Ukibadilisha fikra, maisha yanabadilika. Kila mtu ana ndoto. Hii ni namba mbili. Kila mtu ana ndoto, lakini wachache wana nidhamu. Ndoto bila nidhamu ni mawazo tu. Mfano, kuamka kila siku bila ratiba ni kujihujumu, ni kujihujumu wewe mwenyewe. Nidhamu ndogo kila siku inazidi hamasa. Yaani ukiweka nidhamu inakuwa ni kitu bora zaidi kuliko kuhamasishwa au kuhamasika pekee. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na nidhamu kuliko hamasa pekee. Kifungu cha tatu nitakisoma taratibu, cha pili nimeenda spidi sana. Sababu kuu inayofanya maskini abaki maskini daima. Narudia, sababu kuu inayofanya maskini abaki maskini daima. Sababu sio pesa, ni maamuzi ya kila siku. Pesa kidogo ikija inaenda kwenye anasa, sio mbegu. Tajiri huchelewesha raha, ila maskini huharakisha raha. Yaani tajiri anangoja, anasubiri, hawahi kupata raha mapema, anangoja, anasubiri mpaka ajijenge awe na hali nzuri, ila maskini anawaisha raha. Kwa hiyo anakuwa na raha za muda mfupi ambazo hazina mwendelezo, kwa sababu anaishiwa kipato mapema. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuzingatia. Kifungu cha nne kinasema, kwa nini watu wanaokuzunguka wanaweza kukuchelewesha mafanikio yako? Kwa nini watu wanaokuzunguka wanaweza kukuchelewesha mafanikio yako? Hoja iko hivi: mazingira huunda fikra. Mfano, ukikaa na walalamikaji na wewe unakuwa mlalamikaji. Badilisha mazingira au mazingira yatakubadilisha wewe. Ikiwa ina maana badilisha mazingira, ina maana kama hutobadilisha mazingira, basi mazingira yatakubadilisha wewe. Kifungu cha tano, siri ambayo hakuna anayekuambia. Narudia tena, kifungu cha tano, siri ambayo hakuna mtu anayekuambia, hakuna mtu yeyote anayekuambia. Hii ni siri ambayo hakuna mtu yeyote anayekuambia. Siri yenyewe ni hii: kusubiri haki ni kupoteza muda.
Kusubiri haki ni kupoteza muda. Dunia haitoi zawadi kwa mwenye sababu. Dunia haitoi zawadi kwa mwenye sababu, ila inatoa kwa anayechukua hatua. Ndugu yangu, dunia haitoi zawadi kwa mwenye sababu, ila inatoa kwa anayechukua hatua. Kwa hiyo zawadi anapata mtu anayechukua hatua, sio mwenye sababu. Kubali ukweli. Ukweli huchukua hatua na kusonga mbele. Kwa hiyo kubali ukweli, chukua hatua na kusonga mbele. Kubali ukweli, chukua hatua na kusonga mbele. Kuna maelezo ya ziada baada ya kifungu cha 5. Ngoja nikusomee na yenyewe. Mwandishi anasema hivi: ndugu zangu, maneno haya hayajakuja kukubembeleza, bali kukuamsha, kwa sababu usingizi wa akili ni hatari zaidi kuliko usingizi wa macho. Narudia, ndugu zangu, maneno haya hayakuwa ya kukubembeleza au hayajakuja kukubembeleza, bali kukuamsha, kwa sababu usingizi wa akili ni hatari kuliko usingizi wa macho. Ukweli haubadilishi maisha mara moja, lakini huacha alama ambayo hukuandama kila siku. Ukweli haubadilishi maisha mara moja, lakini huacha alama ambayo hukuandama kila siku. Kuanzia leo hutakuwa na kisingizio kipya, bali utakuwa na uchaguzi mmoja tu. Utakuwa na uchaguzi mmoja tu, kubaki ulivyo au kubeba gharama za kubadilika. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni muhimu sana. Nimeona nikushirikishe. Kitabu kina maelezo mengi, lakini nimechagua tu kifungu hiki kidogo. Kwa hiyo kama mtapenda niendelee hivi, basi nitakuwa naendelea kukuletea vifungu vichache vichache kila mara. Lakini kama hamtopenda niendelee hivyo, pia mtaandika hapo kwenye comment kwamba tuendelee vile vile au tuendelee na mwendo huu wa kusoma vifungu vya kwenye kitabu. Mimi nipo tayari kwa ajili yenu nyinyi ili wote kwa pamoja tufanikiwe. Kwa hiyo nasubiri komenti zenu kwamba niendelee na utaratibu huu wa kuwasomea vifungu vya kwenye kitabu au tuendelee tu katika utaratibu wetu wa kawaida kuelekezana mambo kwa ujumla. Jibu nitaliona kwenye komenti zenu hapo. Asanteni sana, muwe na maisha mema. Tuko pamoja mpaka mafanikio yatakapopatikana, mpaka mabadiliko yatakapopatikana. Asanteni sana.